Kama mbwai Mbwai.
Mbwai.
Sisi tunaona damu zimeingia kwa hii room. Tufungue hiki chumba tuangalie hapo ndani.
Wale jamaa wakiingia pale ndani lazima watamuua. Kwa hivyo acha tufanye namna namna. Yes. Sikiza.
Vipi, mbona umeshangaa shangaa? Kuna nini? Basi tuondoke zetu.
Bila shaka wameondoka, wameondoka. Sasa la kufanya, ache nizime hii simu kabisa, yaani kabisa nizime hii simu kabisa yani. Haya, shefa ni misheni zangu mimi, jua likizama tu hapo sasa.
Wewe enda nyumbani kuangalia mdogo wako, lakini siku zingine kama waenda kudekodi, bora uende mwenyewe, usitumetume watu wadogo. Sawa?
Sawa, mi nimekuelewa rafiki yangu. Kwa hiyo wewe nenda salama. Vizuri, nimejua mdogo wangu yuko nyumbani, wacha mi niende ni kaonane na yeye.
Mkuu, kazi yako nafanya vile ambavyo nataka wewe, lakini kuna mistake ambayo imefanyika. Ndugu yake ameshtukia kitu, na kama ni ule kijana mimi nimemaliza. Sasa mkuu, sijui kama utanisaidia vipi.
Eti unasemaje? Au nisija kusikia vizuri? Sikia nikwambie. Hii mission haitakikani kufanywa kizembe namna hiyo. Na huyo kijana anatakikana umtupe usiku huu huu kabla ya kujapambazuka.
Sasa huyu mwanaume ananitatiza. Ameondoka hata hajaniaga. Ananichukuliaje huyu? Wacha mimi niwashe TV nijifurahishe. TV yenyewe hata imefungwa na jana alikuwa alipie. Hata sijui saa ameenda wapi.
Bro, najua wewe unijui, lakini jina langu naitwa Modi, na kuna kazi ambayo nilikuwa nataka nikupatie. Kuna jamaa mmoja anaitwa Samuel, nataka umfuatilie, ujue anafanya kazi gani wala anatembelea wapi.
Wewe kaka vipi wewe? Umekuja umeniona hapa. Wana mambo Samuel sijui nini nini, mfuatilie nijue nafanya kazi gani. Nije nikwambie. Yaani nusu nini mimi hayo? Hebu tusiharibiane mudi bwana.
Najua kila kitu ni pesa. Sasa basi, nataka nikwambie, ule Samuel na ndugu yake nataka wote ni waue.
Sasa unataka uwaue, sababu ni ipi haswa? Ni ipi? Mwanzo hizo mada zako za kuua mimi sizipendi. Wewe acha niende zangu.
Nitakupa 50,000. Kama uko tayari na hiyo pesa, karibu ukae tuongee biashara.
Najua kaka, kila kitu ni pesa. Hebu niambie, misheni ni ipi?
Na kuanzia leo muangalie Samuel, ujue anatembelea wapi wala mazingira yake. La mdogo wake niachie mimi, nitalimaliza mwenyewe polepole.
Na vipi kuhusu pesa yangu? Nitaipata vipi?
Ukishafanikiwa
Sawa. Hebu niambie, unakaa wapi wewe? Kwa sababu Mara nyingi umeme nkukata kuwa simu hazina moto, naweza nikakufuata.
Oya, si lazima unijue mahali kwangu ambapo naishi. Nimekutuma kazi yangu, fanya kazi yangu ambayo unafanya. Si lazima unijue kama nakaa wapi wala nakula wapi wala nakunywa wapi. Hayo maisha ya kitoto bro.
Bosi, hayo ilikuwa nakuuliza tu. Alafu vipi kasasampa, si unajua maisha magumu.
Sikiza, nimekwambia misheni yangu ikakaa sawa.
Au basi.
Mchezo kuisha.
Sawa, umekuja saa ngapi wewe? Na umekaa hapa hata uingii ndani, unafikiria nini wewe? Sinaongea na wewe Sam. Mbona umenyamaza? Na siku hizi wewe unanidarau wewe.
Hivi wewe ni kitu gani unakosa hapa ndani? Kama ni TV unaangalia, kula unakula, choo chipo, kunywa na kunya. Hani kipi ambacho unakosa hapo kinyomba wewe? Sinakuuliza.
Sina maana hiyo. Ila nilikuwa nakuuliza, kwa nini ukiondoka hata kuniagi uniagi na uniambie hata unafanya kazi gani wewe?
Alafu kazi yangu inakuhusu nini wewe? Hebu ingia ndani.
Alafu wewe si jana ulisema utalipia TV wewe. Mbona hujalipia? Ama umeenda kuonga tayari hao wanawake zako?
Tamani. Yale nilisahau, lakini hata hivyo hakuna shida. Nitakulipia tu.
Sawa.
Samahani mkuu, mmenipatia mission na sijajua maana yake ni nini, na ukaniambia nifanye kitendo chako na sijajua mbeleni kama kuna nini. Na mbona tu nyumba za kurenti ni nyingi sana, na unaniambia nikae pale pale, na sasa nimefanya mauaji, unaniambia nirudi pale pale. Kuna nini mkuu?
Sikiliza nikwambie, kazi yako ni moja tu ya kuua, wala si kufuatilia maisha yangu. Na endapo utawezekana kumuua na wewe mwingine, nitakuongezea mshahara mara mbili yake.
Hello?
Hello. Sasa brother, nini umefanya sasa?
Mnamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Mara ya kwanza nilikuuliza unakaa wapi ukataa kuniambia. Ona sasa, umefanya nini sasa?
Sikiza bro, acha nikwambie. Kama ni mahali kwa kukaa, umejua kama nakaa mahali fulani. Na hili ni jambo limetokea. La kufanya, mission bado zipo. Nataka tukutane mahali popote ili tupange mission fulani. Ule jamaa anataka kutupwa usiku wa leo. Kwa hivyo niambie tukutane wapi ili tupange mission ile ingine, mission nyingine.
Sawa, mission sikatai, ila bro umefanya makosa sana. Kwa sababu sikutarajia kabisa. Sawa, lakini hakuna shida.
Sawa.
Madam, nimekuelewa. Na huyu ulikuwa naongea naye mtu wangu wa meshi. Kwa hivyo kazi yako nitafanya tu vile paswavyo, usiwe na shaka.
Kaa makini na kazi yako na uhakikishe unapoteza kabisa ushahidi. Yaani kazi ndogo ile yataka kumshinda. Hata sijui nimewalea vipi hapa.
Yaani ndugu yangu nimeachiwa mimi tu hapa na wazazi wetu.
Wazazi wetu wameaga, sasa ndugu yangu simuoni tangu asubuhi. Atakuwa mdogo wangu yuko wapi? Na hajanizoesha kabisa kufanya hiki kitendo. Mdogo wangu yuko wapi? Mbona nimemtafuta sana lakini sijampata. Atakuwa yuko wapi mdogo wangu? Baba na mama wataniambiaje mimi huko kuzimu? Nimempoteza kaka mimi. Sasa kaka yuko wapi?
Hivi bosi, unafanyaje? Kwa sababu mida yenyewe ndio hii, hakuna kuchelewa kabisa.
Oh, usijali. Najua mida ni hii. Kwa hivyo usikuwe na haraka. Unafanya.
Sawa sawa bosi. Hivi bosi, hili gunia ni la nini?
Wewe bado mtoto mdogo sana. Ingia ndani, beba mzoga. Na hiyo shati hiyo uivue. Tenda kuweka kwenye choo. Usepe naye. We vipi wewe? Mpuzi gani ambao unafanya wewe? Uko na shida gani?
Bosi, kusema kweli mimi sijaona mtu amekufa tangu nizaliwe. Kiukweli siwezi mimi bosi. Bosi siwezi, kama ni pesa basi niache na umaskini wangu. Na imani Mungu atanijalia na nitakuwa kama matajiri wengine. Bosi, nimeshindwa. Siwezi mimi, mtu mwenyewe anatisha kweli. Anatisha kwa sura uangalie. Hapana bosi, nimeshindwa mimi bosi. Siwezi.
Sikiza wewe. Mimi nataka nikikwambia ufanye mission fulani, ufanye mission fulani. Mimi sitaki mtu mpuzi. Nini wewe?
Mkuu, bosi, nitafanya. Nitafanya bosi. Bosi nitafanya. Nitafanya bosi. Bosi wangu nitafanya.
Sasa jua limezama, mdogo wangu bado hajarudi. Kinachofanya mimi nilale hapa ni nini? Hata hivyo, hii ni time nzuri sana. Wacha niende kule kwa ule mpangaji usiku huu huu nikaangalie ni kitu gani kinaendelea. Siwezi nikakaa hapa tena mdogo wangu simuoni, haiwezekani, haiwezekani. Lazima nijue mdogo wangu yuko wapi. Nitajua tu.
Bosi, niko tayari kufanya kazi, lakini naona huyo jamaa sasa hivi ashaanza kuoza. Kwa hiyo naona yule sote ukanisaidie tu, ndio itakuwa kazi rahisi.
Pesa nikupatie, kazi pia nikusaidie. Puuzi wewe, ingia ndani.
Bosi, nitakufa mimi. Bosi, yaani huyu jamaa sijui.
Twende wewe.
Lakini bosi,
Nataka pesa.
Huyu jamaa wakati namvua kwani nilikuwa na nini? Uchovu mimi.
Wewe ambaye umembeba unajua umefanya nini? Wewe ambaye umembeba unajua nimefanya nini? Let's go. Utaenda ama?
Sawa bosi.
Kudaidai kote huku. Sasa umeishia kudai. Ah, dai mchanga hapo. Wewe. Wewe sikiliza wewe. Sasa ni usiku bwana. Hujui kama nani ambaye anatuona hapa wala anapita na njia. Twende zetu, achana hapo. Majili ya nini wewe mwanamke? Twende. Sikiliza wewe. Kitu ambacho tumekifanya hapa iwe ni siri, wala usilale ukaota hiki kitu ambacho umekifanya, na ukikifanya wala ukisema na kuua.
Ah bosi, hata wala mambo ya ombeombea mimi sina bosi, sina kabisa. Yaani hii bosi ni siri yangu baina mimi na wewe. Sasa sema chochote bosi wangu, sema kweli. Wala kufanya tuende nyumbani tukalale. Mzoga pale sijui tuondoka na nani, kama ni wachawi sawa, watapika pilau, tumemaliza. Sawa bosi wangu.
Naona huko ambako tumemleta hakuwezi kukafika mtu yoyote huko. Huku ni wanyama wakali ambao ukifika asubuhi mifupa tu peke yake hapo. Nasikia la kufanya, twende nyumbani, lakini kesho atakuwa hayuko huyo.
Ah bosi, kama kuna wanyama wakali.